Yanga tayari na uhakika wa kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, na kocha Nabi amesema anahitaji kambi ya siku 30 tu. Hivyo kama ratiba itakwenda kama ilivyopangwa, baada ya Yanga kubeba ubingwa wa ligi kuu na kombe la Azam Sports Federation, kikosi hicho kitasafiri hadi Boston nchini Marekani kuweka kambi ya msimu mpya wa michuano ya ndani na ile ya kimataifa. Taarifa ziwafikie mashabiki wa Yanga ambao kwa sasa wananenepa kwa furaha kutokana na chama lao kufanya vyema msimu huu. Kwa bilionea na mfadhili wa Yanga Gharibu Mohamed GSM amefurahia mafanikio iliyopata na anapiga hesabu kambi ya timu hiyo kwa msimu ujao iwe Boston nchini Marekani kama chaguo lake la kwanza. Kambi hiyo itakuwa ni maalum kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu ASFC, yani kombe la Azam, na ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo mabosi wanapiga hesabu kufika mbali walipowahi kufikia watani wao Simba ambao wamekuwa wakiwatambia kila uchao. Mbali na chaguo hilo, bilionea huyo pia ana machaguo mengine mawili ikiwemo Uturuki na Afrika, huku South ikilengwa zaidi. Na mnukuu, "Unajua Gharibu anaipenda sana Yanga na hatua ya kufikia kuwa nafasi ya kuchukua mataji mawili tena yote yalitoka kwa Simba imemfurahisha zaidi na anataka timu ikaweke kambi kwa Boston, alisema bosi mmoja wa ndani wa Yanga. Ameendelea kusema, hiyo ni chaguo la kwanza, tumejaribu kumwambia timu iweke kambi hapa hapa Afrika, lakini amekuwa mgumu kukubali, na kama sio Marekani basi itakwenda Ulaya, mwisho kabisa labda hapa hapa barani Afrika. Akizungumzia ishu ya kambi, Nabi alisema, viongozi wangu hawapumziki japo wamefanya kazi kubwa. Shida yangu ni wachezaji wangu msimu wamefanya kazi kubwa sana iliyoshangaza, hasa wakati huu ambao tunakaribia kuwa na mafanikio makubwa ya msimu kwa mashindano ya ndani. Ukiangalia kalenda ya Kafu utaona muda wa kuanza msimu mpya ujao hauko mbali kutoka pale ligi na mashindano ya ndani atakapomalizika. Angalia, tutacheza fainali Julai 2, ina maana kuanzia Julai 4 vijana wanatakiwa kuruhusiwa kupumzika, ila muda huo hautatosha sana. Msimu uliopita tukufanya vizuri kwa kuwa tulipata muda mfupi na changamoto nyingi katika maandalizi ya msimu mpya. Haikuwa kitu kizuri kwa wachezaji wenye malengo ya kwenda mbele. Nitawaambia ni bora tuumie sasa ili tuwe na kitu kizuri baadaye, kisha tutapumzika. Nafikiria kama watakubaliana nami nitawapa mapumziko Novemba au Disemba pale waweze kupumzisha akili kidogo. Itakumbukwa msimu uliopita GSM aliipeleka Yanga nchini Morocco katika jiji la kitalii la Marrakech. Hesabu za GSM katika kambi hiyo kwa sasa zinajikita katika ombi la benchi la ufundi ambao limetaka uhakika wa kupatikana timu nzuri zitakazowapa mazoezi katika mechi za kirafiki kwenye maandalizi hayo. Benchi la Yanga chini ya kocha Nabi limetaka uhakika huo kutokana na muda mfupi wa kambi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sportpin, ukweli na uhakika.